Ujisikie njaa muda wote. Wakati huo huo, unakuwa na kiwango kidogo cha homoni inayoitwa leptin ambayo inakuambia ukiwa umeshiba. Matokeo yake, unajikuta unakula sana na kuishia kupata uzito. Lakini ukiwa unalala vya kutosha, homoni zako za njaa zinakuwa balanced na hivyo kurahisisha kudhibiti uzito wako. So kama unataka kuwa na uzito msafi, hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Chapter 5. Katika maisha haya yenye stress kibao, ni rahisi kujikuta ukiwa na msongo wa mawazo. Kazi, familia, mahusiano, siasa, vyote vinaweza kuchangia katika kukupa stress. Lakini je, unajua kwamba usingizi unaweza kukusaidia kupambana na msongo wa mawazo? Usingizi wa kutosha husaidia kupunguza kiwango cha homoni ya stress mwilini mwako na hivyo kukufanya uwe mtulivu na mwenye furaha zaidi. So kama unataka kuwa na amani ya akili, hakikisha unapata usingizi bora. Chapter 6, mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Tuongelee kuhusu umuhimu wa usingizi katika kurejesha nguvu baada ya mazoezi au majeraha. Ukiwa unafanya mazoezi, misuli yako hupata michubuko midogo midogo na mwili wako unahitaji muda wa kuirekebisha. Na unajua nini? Usingizi ndio muda mwafaka kwa mwili wako kufanya ukarabati huo. Wakati unapolala, mwili wako hutoa homoni ya ukuaji ambayo husaidia kujenga na kukarabati tishu za misuli. So kama wewe ni mwanamichezo au mtu unayependa kufanya mazoezi, hakikisha unapata usingizi wa kutosha ili kuruhusu mwili wako urejeshe nguvu. Outro. Kwa hiyo watu wangu, tumeona faida nyingi za usingizi kwa afya yetu. Ni kama vile kula chakula bora na kufanya mazoezi, usingizi ni muhimu kwa ustawi wako kwa ujumla. Usipuuze nguvu ya usingizi mzuri. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kulala kila siku. Na kwa hayo machache, na kutakia afya njema na utendaji kazi bora ndani ya Evergreen Ventures.